Siku ya jana bwana, kulikuwa na madongo fulani hivi yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. So hebu ngoja kwanza tuanzie kwenye source alafu twende kwenye final. So unaambiwa bwana, mwanadada Catherine Kahabi, wengi tunamjua huyu ni mmoja kati ya wanaharakati wa kupinga mapenzi ya jinsia moja. Amepata maarufu kupitia sekta hiyo, kwani tulimuona akiwa na aliyekuwa waziri zamani Mwakyembe wakiendesha harakati za kuweza kufichua maovu kupitia masuala ya mapenzi ya jinsia moja, ushoga na usagaji. Kwa hiyo bwana, dada yetu Catherine Kahabi kuna post aliandika, na aliandika maneno ambayo yakamfanya mmoja kati ya mtu ambaye yeye Catherine Kahabi anamtuhumu kumjibu. Ilikuwaje? Catherine Kahabi aliandika kupitia ukurasa wake akasema, tumeingia mwaka 2025, tunakukumbusha tena dada mzuri, vunja mahusiano ya kukoboana. Akaeka emoji kama ya kulia fulani, mnayoyaficha kwenye kivuli cha my daughter. Mungu ametumia mamilioni ya watu kukuonya. 2024 unajificha kwenye kivuli cha sura ya upole, lakini mafaili yenu yanatisha. Eti mti wenye matunda hupigwa mawe. Na kukumbusha, miti mingine inapigwa mawe kwa sababu ina nyoka. Shetani amekukamata kupitia agent mlevi na unamuogopa sana kuliko Mungu aliyekuumba. Fanya maamuzi. Maombi wanayoomba watu hayatapita bure mbele za Mungu. Njoo kwa Yesu akurehemu upya, hujachelewa sana, japo muda sio rafiki. Huu ujumbe kabisa ukiusoma unajua kabisa unamuhusu mtu fulani. Cha kwanza ambacho kilichonifanya huu ujumbe ni ujue kwamba kaandikiwa binti wa Martha Mwaipaja, ni kusema kwamba anajificha kwenye kivuli cha my daughter. Hii tayari tunajua kwamba yule ni binti wa Martha Mwaipaja, na hapo ukisikiliza tu vizuri, yani utaona kabisa kwamba huu ujumbe umemlenga. Sasa bwana, baada ya kuweza kuweka ujumbe, binti naye hakuchelewa akamjibu tena, akamjibu kwa maneno fulani hivi alisema, mfikishieni ujumbe huyo anayejiita sijui Kathe, mwambieni aweke mafaili mezani, anayaficha ya nini? Akaweka alama ya kuuliza. Weka mezani kila mtu, kila kitu unachotafuta ni kujibiwa na ile level thubutu. Akikujibu na jinyonga, tusubiri Mungu aweke wazi kila kitu. Mbona mnaogopa? Acheni Mungu sasa afanye kazi yake. Kama yeye ni mwasherati kiasi hicho, basi Mungu ataweka wazi. Ndo kwanza nuru inatawala zaidi kwenye uso wake. Weka wazi hayo mafaili unayoyaongelea. Alikublock zamani, vile huna hadhi kwake. Muombe Mungu akutoe giza kwanza kwenye huo uso wako. Na kama huna ushahidi, hata mimi nitafurahi, maana nashangaa kwa nini tunaongelewa hivi. Tunaomba uyaweke wazi, hata sisi tunatamani kuona. Hayo ni maneno kutoka kwa Joan. So bana, ukiangalia hizi jumbe mbili ni jumbe za kubishana. Yaani mambo yanaonekana bado yako hot, ingawa kuna maneno maneno ya chini kwa chini, comment zina trend kwamba amekuwa ni mtu ambaye anawajibu watu hivi na vile. So hayo mengine sisi hayatuhusu, sisi tunaangalia tu hiki ambacho kipo. Kwa hiyo bwana Catherine Kahabi kashaambiwa aweke mafaili, wao wenyewe wanataka kuyaona. Yaani mtu anakwambia kabisa yeye mwenyewe anataka kujiona. Kwa hiyo asiongee tu, aweke hayo mafaili hadharani, then watu waone bwana nini kinachoendelea, kama vile alivyoweka mafaili ya wale watu wengine. Tunakumbuka kwenye sakata la ushoga na usagaji, dada alikuwa na ushahidi wa aina zote, yani video, sauti, nini alikuwa nao. Kwa hiyo watu watarajie labda kuona video au sauti. Kwa hiyo ndio hivyo, kaambiwa aweke mafaili, wao wenyewe wanayasubiri, yani Joan anasubiri kuona hayo mafaili yake. Kwa hiyo bwana, drop comment hapo chini utuambie hii vita ya chini chini itaisha lini? Basi ngoja tusubiri hayo mafaili kutoka kwa Catherine. Kwa hiyo tunasubiri hapo. So kusubscribe, kulike, comment na kushare. Bye bye.